Wajise. Da. Udogo vipi huyu? Wajise. Ajisi. Wewe vipi umelala bro? Ah, sio poa. Mimi nimekuita muda mrefu sana ndugu yangu. Na mida ishaenda, mimi mwenyewe nimechelewa.
Ungekuwa unajua kwa mida imeenda usingefanya hivyo.
Aisee, sikiliza. Mimi mwenyewe sikupanga. Mzazi kaniagiza maeneo yale mwanangu.
Hayo yanakuhusu mwanangu. Wewe mbona hukunipa taarifa?
Wewe nimekupigia simu yako haipatikani.
Wasikia wewe jana tuliongea saa ngapi? Tuliongea kwa ungepita hapa saa 12, hii saa ngapi sasa hii ni tayari? Eh? Acha usenge babu.
Kwa hiyo twende basi, tushachelewa hivi.
Ah. Hiyo tabia Hiyo tabia sipendi mwanangu.
Wai bana. Sasa wewe ndio unachelewesha muda tayari tushachelewa na wewe unachelewesha muda, kwa hiyo inakuwaje? Twende bana tuwai. Wewe unajua zile kuni baadaye wakizichukua ni issue tena. Wai twende bana, una late bana. Unachelewa sana ndugu yangu. Twende. Ah. Na wewe bana da.
Wapunguza maneno bana, majani bado wanalala.
No boss. Ndio tayari tumesha miti nao. Haina noma. Haya.
Call nothing left.
Don't worry.
Wow. That is good.
Don't move.
Naomba kiazi. Naomba nacho basi kimoja. Nini wewe? Hujazoea viazi? Wewe vipi? Hii ndo habari ya kijijini, sio habari ya mjini.
Kwani kinachochekesha nini hapa?
Habari. Ona mimi nilivyofanya. Ona. Unatoa nini?
Nipe tunda langu hapo. Nipe tunda langu.
Wewe tunda simemaliza. Hilo baki la kwangu. Serious.
Mwanangu acha.
Bwana kutape wasikia.
Mwanangu acha useme.
Tunaona na mbili. Nipe hiyo ya kwangu ndugu yangu. Wewe bro, hayo ndo matunda ya kijijini. Alafu mjini bei ndefu ya. Haya, bei ndefu sana. Bro, alafu kama vile wewe una mawazo mengi. Nini kinachokusibu sana?
Hamna binadamu ambaye anakosa mawazo. Maisha yangu yamekuwa ya dhiki tangia nilipokuwa mtoto mdogo sana. Baba yangu alikuwa mlevi ambaye hajali familia. Mama yangu hakumuona wa muhimu mpaka pale alipopoteza maisha. Yalikuwa maisha ya tabu sana mama kunilea mimi na kunikuza mimi na mdogo wangu. Unajua kuna miaka unafikia kama kijana unakuwa unahitaji kuwa na mtu ambaye unampenda, anayekujali, ambaye unatamani kuwa naye. Na mimi nimo katika binadamu wenye moyo nimo. Na nilizaliwa na moyo. Nilimpenda msichana anaitwa Alice. Lakini niliumia sana pale ambapo hakutambua hisia zangu na kunipenda in back. Ndivyo maisha yalivyo, na nahisi vyote ni kwa sababu ya umaskini wangu. Kwa sasa mama yuko kitandani anaumwa. Sijui nitamtibishaje. Mdogo wangu amefukuzwa shuleni. Anderson, sio ni umuhimu wa kuishi duniani tena. Lakini pia hata nikitoka duniani mama yangu na mdogo wangu watahangaika sana. Lakini pia naona bado maisha magumu kuishi na bila yule nimpendaye. Alice. Nampenda sana Alice.
Ajisti, pole sana kwa yaliyokukumba. Pole sana. Amini kwa ya dunia yote ni mapito. Lakini nina swali nataka kukuuliza. Samahani, lakini hivi unaweza ukaniambia nini chanzo cha Alice kukukataa wewe?
Kila unayempenda naye anayempenda zaidi, naye anayempendaye zaidi yuko Dar es Salaam. Nasikia amesafiri kwa muda wote, kuwa anaweza akarudi. So mi maskini sina pesa, maisha ya tabu. Mimi sio yule handsome ambaye anaweza kapendwa na kila msichana. Yeah.
Ila sijakuelewa. Unamaanisha kuwa pesa ndo sababu ya wewe kutokupendwa?
Dunia ndo ilivyo. Pesa ndo kila kitu. Pesa ndo nguvu. Nikiwa na pesa nitarudisha furaha ya familia. Nitapata hela ya kumtibisha mama. Mdogo wangu atarudi shuleni. Na mimi nitapata demu.
Mimi sidhani kuwa pesa ni kila kitu. Maana kuna matajiri wengi tu hawana furaha, hawana amani, wakati wana pesa, magari, majumba ya kifahari. Ila ninaamini ya kwamba imani ya mtu tu ndo kila kitu.
Uongo huo. Nani kakwambia? Ilikuwa zamani, sio miaka hii.
Pole pole pole. Pole.
Usijali, utapona.
Naombeni kitu kimoja. Mzigo huu mufikishe kwa Best Sande. Afu mwambie atusamehe. Maana tumesaliti.
Brother.
Brother. Brother. Brother. Brother.
Wakaka. Oe.
Naona hapa tuna kazi ndugu yangu. Na kuni sasa tunaziacha hapa.
Sasa unazipeleka wapi hizo?
Boys. Leta mzigo.
Kazi tayari. Tufikishe mzigo sehemu husika. Nadhani unanielewa.
Hauwezi ukapeleka hizi pesa, si wenyewe tuna shida ambazo inapaswa tutatue. Mungu ametujibu hivi. Mungu ametujibu hivi.
Na maana gani?
Hela tunagawa.
Haiwezekani. Sijui unanielewa. Lazima tufikishe mzigo kama tulivyoambiwa na marehemu. Sijui unanielewa. No. Regis. Regis! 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 Regis!
Samahani lakini hivi unaweza ukaniambia nini chanzo cha Alice kukukataa wewe?
Kila unayempenda naye anayempenda zaidi, naye anayempendaye zaidi yuko Dar es Salaam. Nasikia amesafiri kwa muda wote, kuwa anaweza akarudi. So mi maskini sina pesa, maisha ya tabu. Mimi sio yule handsome ambaye anaweza kapendwa na kila msichana.